Mtumishi, unaniambia kwamba siku tuache praise and worship tuweke wimbo wa maybe msanii gani unamfahamu, alafu tuanze kanisani.
Eh,
How does it feel? Mabibi na mabwana, karibuni sana kwenye kipindi chako pendwa kabisa cha Get to Know, na mimi mbele ya kamera yako sai si mwingine none other than Benjamin Weston. Na leo nimepata bahati ya kukutana miongoni mwa vijana mahiri. Inawezekana umfahamu, lakini mimi najua umahiri wake kwa sababu ni miongoni mwa vijana ambao nimeona wakianza vitu na vikiendelea kusimama mpaka leo. Mtu kama huyo ana taarifa sahihi sana za kutupa ambazo zinaweza zikatusaidia. Na kwenye Get to Know pia jana ni juzi kuna kitu ambacho kimetrendi sana mtandaoni, sijui utakuwa umeona, ila mimi nimeona.
mm, mm,
Ni nabii mkuu, nabii mkuu kiongozi.
mm,
Ameonekana akiimba, alianza kwa kusifia wimbo ambao umeimbwa na mtu wa secular wanasema, na baadaye akasema anaomba wa play alafu wacheze.
mm, mm, mm,
Akasema kwamba hii na nukuu maneno, akasema huyu kijana anaelekea kwenye njia ya wokovu, maana hamna neno baya.
mm, mm.
So kwa upande wako nikuulize wewe, kanisani kwenu msha kuwaza kuwa na kitu kama hicho?
No, but nini tunafanya ni kuassociate na watu kama hawa kwa sababu wanahitaji sana tuwakaribie ili waweze kujua ni nini tuko nacho. Pengine wanakaa mbali kwa sababu hawajaona radha ya kitu ambacho tuko nacho, lakini kuna namna tukiwakaribia watajua radha ya kitu ambacho tuko nacho na itakuwa rahisi wao kubadilika.
Mtumishi, unaniambia kwamba siku tuache praise and worship tuweke wimbo wa maybe msanii gani unamfahamu, alafu tuanze kanisani. How does it feel?
No, hatuta entertain hicho kitu. Kitu kimoja nimependa kwa nabii mkuu, alifanya vile kwa sababu aliangalia jumbe ya ule wimbo na nani kaimba. Naona anafurahia badiliko la yule mtu kwa sababu kutoka kwenye kuimba vitu ambavyo pengine vingekuwa matusi, lakini kuna hatua ambayo nabii mkuu anaifurahia kutoka kwa huyu mtu, ambayo kwa kweli kwa kila mtu ambaye ana nia ya kuvuna au kuokoa angefurahia kile kitu, kwa sababu kuna namna huyu mtu anaanza kusaidika. Ametoka kwenye hali mbaya zaidi, lakini kuna hali ya wokovu ambao, kuna harufu ya wokovu ambao ameanza kunukia. Kwa kitu alichokicheza ni kumhamasisha, kumuinspire na kumwambia kwamba it is possible na milango iko wazi, unakaribishwa, unaweza kuja zaidi.
It's possible tukasikia Dreamers mnapiga wimbo wa Burna Boy afu mnacheza kwa sababu mnataka kumkaribisha.
I'm not Burna Boy anaimba vile vitu, lakini Burna Boy kuna kitu akiimba tunaweza kufanya tu tukapiga. What if Burna Boy akaimba the gospel thing?
Okay. Na shida nika pia nauliza swali. Huyo msanii ambaye wimbo wake umepigwa kanisani, ashawahi ku associate na mambo yote ya dini, yani is whether ameenda kanisani au kuna vitu vile vya dini ambavyo ameenda ameassociate.
No, sijamfuatilia sana kiundani, siko karibu sana kwenye kumfuatilia kujua kwamba ameassociate na vitu vya dini, lakini kwa hatua ile ambayo tumejua ambayo amepiga na kuimba huo wimbo, kwa hapo tunaweza kuanzia hapo kusema kwamba kuna hatua ambayo ameadvance katika maisha yake.
Nafikiri hiyo ni mitazamo ya kiongozi John Isavika. Sijajua mpenzi mtazamaji unaonaje hilo swala? Na mimi bado sijapata ile taarifa kutoka source mbalimbali, lakini tunafanya mpango tumpigie mmoja kati ya wadau wakubwa sana wa tasnia ya muziki wa Injili atuambie yeye upande wake ameioneje. Na right here right now tutachukua simu tutampigia huyo mtu atuambie yeye kwa upande wake anaionaje.
Yes.
Na nikiwa bado nipo na mtumishi wa Mungu John Isavika, mimi nimeona nichukue simu nimpigie anguli miongoni mwa watu mashuhuri sana ambao ukitaja one of the top leading artists wa gospel huwezi ukamwacha. Na si mwingine ni mama siku hizi amekuwa mchungaji Christina Shusho.
Yeah.
Na niko na simu hapa, nampigia simu mtumishi wa Mungu huyu, yeye atuambie upande wake ameonaje hiyo kitu. Na simu yake hii hapa, naweka loudspeaker ili hata wewe mpenzi mtazamaji uone, usikie maoni yake mtumishi huyu wa Mungu, yeye kwa upande wake analionaje.
Halo, Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Amen, amen.
Tupo live na kipindi kilichopo hewani sasa hivi ni Get to Know na mimi naitwa Benjamin Weston.
Okay, mbarikiwe jamani.
Amen. Mimi kuna jambo ambalo tulikuwa tunalidiscuss limetokea sana kwenye mitandao hivi siku za karibuni. Tukasema wewe ukiwa kama mdau wa muziki wa Injili tukupigie tusikie maoni yako. Nafikiri wewe mtumishi unatumia sana mitandao ya kijamii na umeona kinachoendelea kwa nabii mkuu hapa nchini kwetu Tanzania baada ya kucheza kanisani wimbo wa msanii wa secular. Wewe ukiwa kama miongoni mwa watu ambao wapo kwenye hii tasnia kwa muda mrefu, what is your take on this?
Kitu cha kwanza siko very well informed kwa sababu kuna wakati ambao nakuwa sana niko busy na mambo mengine, kwa kuna vitu ambavyo nakuwa sina taarifa navyo vinavyotokea currently, lakini mathalan nimetaja nabii mkuu, wacha wakuu wabaki wakuu, na mkubwa huwa hakosei. It's a matter of time, tutaelewa kama ilikuwa mbaya, basi tutaelewa kama ilikuwa njema, tutaelewa. Mkubwa hakosei, wacha wakubwa wafanye kile ambacho wanaona ni sawa. That's my take.
Okay, na wewe mtumishi ni mchungaji sasa hivi, tutegemee kuona na wewe siku moja tuna vibe na nyimbo moja ya msanii wa secular pale, tutastopisha praise and worship tuanze kuvibe pale.
Yaani itakuwa copy and paste, itakuwa copy and paste. Ni tunakuwa na vibe letu na sisi vibe letu la aina yetu na woga tuna yetu tunaamka nayo. Ya kwetu ni aina yetu kiukweli, yani watu wasitegemee iwe kama hiyo, lakini tuna vya kwetu vya aina yetu vinavyotufaa sisi tulio wadogo.
Na swali la kumalizia, kwa mfano yule mwanamuziki amekuja kwako anataka kolabo ili mwanze kuperform nyimbo ambayo mmeimba wote sehemu tofauti tofauti, utakuwa tayari?
Si kirahisi hivyo kwa sababu kiukweli wamekuja wengi na ninakuwaga na terms and conditions, na kwa sababu ninaamini ninachokifanya, ninaamini wanapenda ninachokifanya, na ni wao ni watu ambao wanaangalia sana nini ambacho kinaweza kikanipa mileage. Sitaki kutumika kumpa mtu mileage kama hakuna benefit. Mimi mtu yote akija kwangu, it has to be a win-win situation. Sasa kama nikiona kwamba I'm not winning anything, I'm not doing anything. Hizo ni principles zangu.
Mmemsikia mama, sisi tunashukuru sana na
Naam.
Asante.
nimependa majibu yako kwa nabii mkuu.
Yeah. Mkubwa baki mkubwa, mkubwa huwa akosei, acha iwe hivyo.
Mkubwa huwa akosei. Kwa hiyo wewe
Hata kama akikosea basi sisi tulio wadogo huwezi kumsema mkubwa.
jibu lako limekaa katikati kwamba mkubwa akosei.
Mkubwa akosea, anajua kwa nini amefanya hivyo, anaweza kana sababu zake, so atakuwa na majibu mazuri. Sisi yetu ni macho and the time will tell.
Na neno moja kwa msanii ambaye ukaambiwa umshauri msanii ambaye amepata nafasi, amepata kibali kwa nabii mkuu kucheza nyimbo yake. Unajua yule ni mtu mkubwa mpaka akicheza nyimbo yake. Wewe una neno gani kwa yule msanii ambaye nyimbo yake imechezwa na nabii mkuu?
Imagine sijui chochote, kwa hiyo naomba nisikie neno hapo, naomba nisikie neno, ibaki kama ilivyo kwa kweli, karibu.
Amen, amen mama. Mungu akubariki sana. Asante kwa muda wako kwa kuungana nasi. Nasi maoni yako haya tutafikisha kwa watu ambao wako na sintofahamu. Kama tulivyowaambia kwamba kipindi chetu sisi kazi yetu kubwa ni kuwapa watu taarifa sahihi kutoka kwa watu sahihi. Tunashukuru sana na Mungu kwa kubariki sana.
Amen. Amen. Amen.
Mpenzi mtazamaji, huyu alikuwa ni mwanamuziki wa nyimbo za Injili Tanzania, Christina Shusho. Yeye amesema kwamba mkubwa hakosei.
Mkubwa hakosei.
Kwa hiyo wewe ambao unajikomentisha huko, jibu moja ni kwamba mkubwa.
Mkubwa hakosei. Mkubwa hakosei.
Karibu sana, usiache kusubscribe. This is Get to Know. We'll be right back here. Thank you.